Mambo ni moto kweli kweli bwana. Kuna habari nzito sana ambayo imetufikia hapa studio, na hii ni habari ambayo itaenda kumhusisha Juma Lokole pamoja na Paula Kajala pamoja na mpenzi wake sasa hivi ambaye ni Rayvanny. Hivyo tuna habari nzito katikati yao hapo, imekuwa imetrend sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nimeona wazi bwana nikuletee mpenzi mtazamaji kwenye channel hii ili upate kufahamu kikubwa ambacho kimetokea kati ya watu watatu. Pia vile vile kisha bonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili utafanya upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Langu jina naitwa El Chapo with Go to the Update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu watatu, itamhusisha Juma Lokole, pia vile vile itamhusisha Rayvanny na itamhusisha na mpenzi wake sasa hivi ambaye ni Paula Kajala. Na nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Rayvanny na Paula Kajala wapo nchini Kenya pale kwa Alfred Mutua, wakiwa wamealikwa kwenye hiyo birthday party ambayo Alfred Mutua ameiandaa pale nchini Kenya. Na tunafahamu kwamba wazi kwamba Juma Lokole ni mwanafamilia ama ni mtu ambaye yupo karibu sana na familia ya WCB ama upande ule mzima wa Dangote pamoja na Diamondplatnumz. Lakini ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba Juma Lokole anajua kiundani sana familia ya WCB na pia vile vile anajua familia ya kiundani sana ya Mama Dangote. Hivyo basi kitu ambacho amekiongea leo itakuwa ni 100% anahakika nacho kabisa kabisa. Yani kitu ambacho amekiongea Juma Lokole lazima kitakuwa katika mstari mnyofu, kwa sababu anakaa na watu ambao wapo karibu na hiyo familia. Yose Juma Lokole leo ameongea na kuweka wazi kwamba mimba ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny yamekuwa yameleta balaa, ama mimba ya Paula Kajala yamezua mambo mengine makubwa sana. Hivyo basi tunaona wazi kwamba Juma Lokole kipindi cha nyuma alikuwa akiwa mposti Fahyma, akionyesha wazi kwamba yeye na Fahyma ni mtu na rafiki yake, ni watu ambao wapo karibu kwa upande kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiangalia kwa leo ameweza kuposti picha ya Rayvanny pamoja na mpenzi wake huyo wa sasa hivi ambaye ni Paula Kajala, na amesema maneno haya, amesema kwamba mimba ya Paula Kajala yaleta kizaazaa, hivyo basi tusubiri mtoto tuone itakuwaje kuwaje. Hivyo basi alikuwa akimaanisha kwamba mimba ya Paula Kajala itakizaazaa kwa maana kwamba yeye alikuwa na rafiki yake ni Fahyma, lakini ukiangalia kwa umakini utasema kwamba utaona wazi kwamba mimba, tunasema mimba ya Paula Kajala ipo, lakini wengine wanasema kwamba mimba haipo. Hivyo basi kuna video ukiangalia kwa umakini utagundua kwamba kuna video inaonyesha wazi kwamba Paula Kajala ana mimba, yani tumbo lake limekuwa mbele kidogo ama limekuongezeka, lakini ukiangalia video zingine utagundua kwamba tumbo la Paula Kajala lipo flat kabisa. Lakini ukweli ni kwamba Paula Kajala ana mimba ya miezi miwili, na hilo ni Juma ambalo ameliongea siku ya leo. Amesema wazi kwamba Paula Kajala ana mimba ya miezi miwili. Hivyo basi watu tukae mkao kule nasubiri mtoto kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Na pia vile vile akagusia kuhusu swala la Zari the Boss Lady kutaka kuumia upande ule wa WCB, yani kutaka tena kurudi upande ule wa WCB, ukizingatia kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameachana na mpenzi wake Lewis Stallion. Hivyo basi amemiss penzi la Diamondplatnumz na ameona wazi kwamba ana nafasi ya kurudi kwa upande ule wa Diamondplatnumz. Hivyo basi Juma Lokole naye amegusia upande huo wa Zari the Boss Lady na kusema kwamba Zari the Boss Lady anataka kurudi upande ule wa Diamondplatnumz na nafasi iko wazi. Hivyo basi ajitahidi tu kumshawishi Diamondplatnumz ili aweze kuwa naye karibu. Hivyo basi au ni mambo ambayo ameongea Juma Lokole siku ya leo. Pia vile vile itapendeza zaidi kutoa comment yako swala lile la mimba ya Paula Kajala. Pia vile vile utatoa comment kuhusu swala hili la Zari the Boss Lady kurudi upande ule wa Diamondplatnumz. Pia vile vile kisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo ile ndiko subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.